Mchezaji bora sana, ni mchezaji hatari sana, yaani ni fullback ya kushoto ambao tunatakiwa kujivunia Watanzania, tumepata mali ni yule pale. Sema tu unaishi na mtoto wa kike mzuri, matunzo huna, unategemea nini? Eh? Unakaa na mtoto wa kike mzuri, matunzo huna, humtunzi, aendelee kukaa kwako eh? Yaani kama huna pesa, mtoto wa kike mzuri utaishia kumuita shemeji, ndio wao sasa. Sasa hivi Mohamed Hussein waendelee kumuita shemeji.
Kwa hiyo tuone Boka akisugua benchi kwa sana.
Hapana, mimi sitegemei kuona Boka akisugua benchi. Mwalimu tu mwenyewe akiona huyu aanze, huyu abaki, bana njoo mpishe mwenzako, nitafurahi tu kwa sababu wote kila mmoja, labda tu nikwambie, Mohamed Hussein ni mzuri wa kukaba, sio tu kukaba, anapanda, umeelewa? Lakini anawahi kurudi. Kupanda sio sana, lakini anawahi kurudi. Boka ni mtu ambaye anakaba, lakini anapanda sana haraka, anamwaga maji vizuri tu, lakini anachelewa kurudi. Yaani tofauti yao ni kuchelewa kati ya kupanda na kushuka. Sio, umeelewa? Kwa wote ni mali.
Wote ni mali.
Ya, wote ni mali. Au unasemaje?
Cha
Ya cha kwangu mimi sasa hicho. Hicho unaniambia cha kwangu. Yes. Diarra namba 2, golini Diarra namba 2 Patrick Mwenda, 3 Mohamed Hussein, 4 Dickson Job, 5 Bakari Nondo, 6 Duke Abuya, 7 Pacome Zouzoua, namba 8 Mudathir Yahya, namba 9 Prince Dube, namba 10 Mohamed Doumbia, 11 Maxi Mpia Nzengeli.
Inakupa ushindi wa magoli mangapi?
Magoli 5 kushuka chini. Uhakika nao kwa kocha huyu? Ah, wewe uniambii kitu. Kocha huyu ni kocha ambaye atakwenda kuwafanya vibaya sana Waarabu. Amini mimi. Andaeni fedha zenu, tunakwenda Zanzibar. Wewe uendi Zanzibar?
Kinachokupa imani kuelekea
Kwanza kinachonipa imani ni namna ambavyo nimekuwa nikiona mazoezi yanavyoendelea. Nimebahatika kwenda Victown, nimeona kikosi kinasukwa vizuri, wananchi maandalizi wameandaa vizuri, na wenzetu kutoka pale Pemba Zanzibar wamejiandaa vizuri. Kwa hiyo timu inakwenda ikiwa kwenye mikono salama. Mimi naamini tunakwenda kuwashughulikia Waarabu. Alama 9 katika uwanja wa New Amani tunaenda kuchukua 9 ya National nampiga, FAR Rabat nampiga, JSK nampiga. Kwa nini simfunge? Kwani shida iko wapi? Sijaanza kumfunga leo. Wewe unaona shangaa wewe kusikia kumpiga. Nimemfunga nikiwa na Nadir Haroub Cannavaro.
Hamjawahi kumshinda.
Na?
Hamjawahi kumfunga Al Ahly.
Tumeshamfunga 2014, wewe ulikuwa wapi? Eh? Anafunga goli, kona inapigwa, kona anapiga Simon Msuva, kichwa anapiga Nadir Haroub Cannavaro.
Kwa hivyo ni matumaini yenu sasa Al Ahly anaenda kuwachuchumia kule Amani.
Ya matumaini yangu tunaanza kwanza na FAR Rabat.
Kwanza unazungumziaje kundi lenu?
Liko vizuri, ni kundi la mabingwa watupu. Kwa sababu ukiwazungumzia National ndio mabingwa mara nyingi pale, lakini licha ya kuwa mabingwa hawa ni watu wakubwa, umeelewa? Lakini sisi pia ni wakubwa katika ardhi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunaenda kukutana na watu ambao ni wakubwa. Kwa hiyo ni kundi ambalo tutaenda kutoa bingwa wa klabu bingwa barani Afrika.
Hamuoni kuwa hiyo ni pressure kubwa na inawapa wasiwasi kuvuka hatua ya robo finali?
Hakuna pressure katika hiyo mechi au katika hiyo michezo. Sisi ni wakubwa, tunatakiwa tupimwe kwa ukubwa wetu. Unampimaje Yanga kwenye ukubwa wake? Lazima umpe watu wakubwa, umeelewa? Na alafu hao hizi ndio timu ambazo kwenye zile lenki za virabu au ligi ndio zinaongoza. Kwa mfano ligi namba 1 Afrika ni Misri, ambapo ipo National tuko naye. Ligi namba 2 barani Afrika ni Morocco. Morocco tuko nao pale wale FAR Rabat. Ligi namba 3 ni Algeria, na wa Algeria tuko nao.
Yes.
Sisi ni ligi namba 5. Hapa katikati namba 4 ni South Africa. Sisi watano. Unaweza ukaona namba 1, 2, 3 na namba 5 wote tuko kwenye kundi. Sasa kwa nini tusitoe bingwa? Sisi hapa. Naam.
Unaombea nini watani wako?
Naombea mabaya sana wafungu. Kwanza sio tu kuwaombea, kwa kuwasaidia tu kitu kimoja.
Kimataifa au leo, kwa sababu leo wanacheza.
Kwa kuwasaidia, wewe bwana anataka atoe chombo. Wewe kama unaweza kusogea huku sogea, mambo tu yaendelee. Kitu cha kukusaidia ni kitu kimoja. Simba hatocheza michuano hii raundi ya makundi.
Hatucheza.
Simba hachezi, si amepangwa, lakini hachezi makundi. Taarifa unazo au una?
Kwa nini?
Ndio ninakupa. Simba hachezi makundi kwa sababu wale Nsingizini wameandika barua Ya malalamiko kwenda CAF, huku wakilalamika kwamba ambaye wanamuita meneja alitumika kama kocha mkuu wa timu ya Simba kwenye mchezo ambao wamekutana nao pale Benjamin Mkapa na hata kule walikoenda wakashinda goli 3. Ametumika kama kocha mkuu na walidanganya kwa sababu unapokuwa unakwenda kushiriki mchezo lazima upeleke lile benchi lako la ufundi, si ndio? Lakini katika lile benchi la ufundi walilopeleka walidanganya. Suleiman Matola alikuwa yuko jukwani. Wamemtumia yule kama meneja na akatumika kama kocha. Kwa hiyo malalamiko yao yameshafika CAF. Kwa muda wote kuanzia leo na kesho, majibu na malalamiko ya wale mabwana yanafanyiwa kazi, majibu yanatoka. Simba anatakiwa asicheze kwa sababu ametumia benchi la ufundi la uongo, kwa sababu mule kwenye yale majina kuna baadhi ya kocha au kuna baadhi ya wana technical bench ambaye amewekwa jina pale kiasi kwamba hayupo, yuko Morocco alikokuwa na Fadlu, lakini jina lake limeonekana lipo pale. Kwa hiyo wale malalamiko wamepeleka na anafanyiwa kazi kwa moja kwa moja. CAF wakitoa majibu leo kesho, kwa Simba anaondolewa. Wako dunia ndio nakupa za moto, nakupa hizo.
Habari nyeti hizi.
Kwa hiyo amini ninachokwambia, wana Simba wote popote ulipo,
Hizo taarifa umezitolea wapi?
barua ya nikuonyesha barua ya kutoka Nsingizini. Nsingizini wametoa barua yao,
Tuonyeshe na barua ya CAF inayoonyesha wataanza kufanyia uchunguzi.
sio nikuonyesha barua ya CAF. Ukitembelea kwenye ukurasa wa Kizinga JR utaiona barua hiyo ambayo wameiandika hao mabwana Usingizini, wameipeleka. Na sio wao tu, watu wengi tu. Umeiona?
Nimeiona.
Hiyo ni ya Nsingizini hiyo barua hiyo hapo, na inakwenda CAF. Si umenielewa? Wewe si umeiona?
Ndio
Waambie sasa watu wako kwamba tumeiona barua, kesi iko CAF.
bwana, tumeiona.
Kesi iko CAF, Simba hawamo.
Kwa nini utamani kuona Simba ikicheza?
Sio tamani, sio tu kuwaona wakicheza. Yaani natamani kuona wanaondolewa. Waondolewe kabisa.
Kwa sababu mnajua pengine nyie mnaweza kukwama na Simba kafika mbali zaidi.
Sio kukwama sisi, kwa sababu wewe huna viongozi ambao ni bora, huna viongozi ambao wamesimama menyoka. Kwani ukamchukua kocha ambaye ana vyeti vya darasa la 7 uliona wapi? Yaani unakumleta kocha kabisa na vyeti vya darasa la 7, uwezo wa kusimama kwenye benchi leo kaa usubiri uone kama atasimama kwenye mechi ya JKT pale. Leo si anacheza na JKT. Nenda kaangalie ni nani atakayesimama kama kocha mkuu. Yaani ukimwona akasimama yeye kama kocha mkuu ndio uchukue wapi?
Lakini walimsajili kama meneja ili kuchukua na majukumu ya ukocha pia.
Meneja ana kazi gani? Yule wamemleta sio kama meneja.
Pamoja na hayo
Yule walimsajili kama kocha mkuu, lakini hawakujua kama vigezo hana. Baadaye wanakuja kugundua kwamba vigezo vya kusimama yeye kama yeye hana.
za ndani kabisa. Kumbuka na viongozi wa Young Africans walikwisha kuanza kumfuatilia kocha Dimitri Pantev, na baadaye akawaambia bwana, mimi nimekwisha kumalizana na wekundu wa Msimbazi.
Hizo sio za ndani. Yanga hawawezi kumfuata kocha kama yule. Yanga hawachukui kocha tu ambaye hana hata leseni. Leseni ya wewe, yani kibali. Wewe nikwambie, wakati kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans Fadlu na kocha Patrick, kocha msaidizi, wakati wakiwa darasani wanasoma, wanaongeza elimu ya ukocha, walikuwa makini sana kuwasikiliza wakufunzi mpaka wakaja wakapata zile certificate nzuri, wakapata vyeti vyao vizuri, leseni zao safi. Kocha huyu wa Simba Matatu, yeye alikuwa anawaza kujichora chora tu. Ushakuona mwalimu anafundisha, wewe badala uchukue uanze kumsikiza mwalimu, unachukua unaanza kujichora mifumo mikononi.
Lakini unaona namna alivyoisaidia Simba mpaka sasa hivi ipo hatua ya makundi.
Amewatia hasara, sio amewasaidia.
Kivipi na wakati sasa hivi wapo hatua ya makundi?
Amewatia hasara kwa sababu wanatakiwa watoke. Amewatia hasara, ameenda kusimama kwenye mstari ambao haustahili yeye kusimama. Kwa hiyo sheria zinamtoa. Amefanya makosa, Simba anaondolewa. Simba hatocheza raundi ya makundi, Simba hachezi. Mimi ndo nakwambia, kwa sababu sheria na vifungu vyote mimi nimefungua, nimeona sheria za CAF. Ukimtumia kocha ambaye, ukimtumia mtu ambaye hana leseni, umefanya makosa makubwa, unatakiwa upokonywe pointi 3 na uondolewe na upewe adhabu kubwa na faini nzito. Kwa watu wa Simba, jiandaeni kulia kilio cha mbwa mwizi. Sheria za CAF, katika sheria na kanuni, huruhusiwi kumtumia mtu ambaye hatakiwi kusimama pale kama kocha. Wamemtumia kusimama pale kama kocha, lakini hana vigezo vya kuwa kama kocha. Kwa hiyo umedhulumu, umemweka mtu ambaye ameenda kutumia mifumo yake kuwapa nyinyi ushindi. Kwa hiyo ni ushindi batili. Kwa hiyo tegemeeni kuona leo kesho CAF wakitoa hukumu yao, sio utakapoona kivumbi.
Watakavyopigana, watakavyong'oana meno.
Kwa jinsi inavyoonekana wanatamani Simba waondoke kabisa.
Sana. Nafurahi yani Simba kwa sio tu kuondoka. Simba mimi namfunga goli 2 Benjamin Mkapa. Watoto wote wa mtaani nilipanga foleni na wapa pipi. Pipi moja moja watoto wote, pipi pipi. Sambaza pipi watoto wote.
Watu wengi,
Wewe tu sasa hujakuwepo na wewe mwenyewe ungepata. Muulize kameramani kama hajapata.
Atajibu.
Atatuambia.